Mtaani kumekuwa na dhana tofauti tofauti za fikra kwa mashabiki, na hawa wote ni marehemu na wapo kwenye tasnia ya filamu na Bongo Movie, na walifanya vizuri na wakafanya poa na wakateka soko kubwa sana na kuwa na wimbi kubwa la mashabiki zao katika tasnia. Yani hapa tukiwa namzungumzia Kinyambe, lakini pia marehemu Steven Kanumba, lakini pia na marehemu Sajuki. Hawa wote walikuwa na mashabiki wengi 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 sana, lakini hatimaye mambo yakaja kuwa ndivyo sivyo. Na cha msingi ambacho ningetamani uweze kufahamu ama kujua, kwa sababu kimekuwa kikiishi katika fikra za mashabiki wengi sana. Asilimia kubwa watu wanaamini kwamba hawa watu kweli wamefariki, lakini still bado wanaishi katika dunia nyingine, yaani kwa sababu ni moja ya mastaa ambao walikuwa na sifa kedekede za kuwa mafreemason. Sasa mkubwa wao ambaye kwa asilimia kubwa fikra hiyo imekuwa ikitawala mashabiki wengi, huyu ni marehemu Steven Kanumba. Kwa asilimia kubwa watu wanaamini kwamba ni kweli wamefariki, ila bado wanaishi katika maisha mengine. Yaani pia ukimwacha marehemu Steven Kanumba, pia marehemu Sajuki pia ni mwigizaji bora, alifanya poa, lakini pia alikuwa na skendo za kujihusisha na masuala ya Freemason kama ilivyokuwa kwa rafiki yake marehemu Steven Kanumba. Na ukiachana pia na hivyo, kama kawaida imekuwa kwamba wanaonekana kwamba still wamefariki, lakini still they are alive, yani bado wanaishi katika maisha mengine tofauti. Na bila shaka pia ni listi ambayo nimeweza kukuletea ambayo imekuwa ikileta na kuzua gumzo sana katika fikra za mashabiki wengi sana, yani kuanzia Kinyambe marehemu, lakini pia marehemu Steven Kanumba, lakini pia na marehemu Sajuki. Na yote kote ni kwamba sisi tunazidi kukumbushana kuwekana sawa katika harakati hizi ambazo zinazidi kuendelea, na yote kote ni kwamba hawa ni marehemu na tayari wameweza kufariki. Kwa hiyo kama unaamini hivyo, basi ningependa pia uweze kudrop zile komenti zako na ushauri katika story ambazo zimekuwa zikienea sana mtaani.